Afya elimisha, ujinga uondoa, maskini kwa heri, hakuna kulala.
Niweke pembeni. Pembeni hapa. Leta hela nyingine.
Nasema nikupe mapesa yote haya au nikate nyingine ambayo
Weka mapesa yote nipe, alafu nataka ongeze na zingine. Hesabu wanazidi.
sio sawa, umezidisha mawili.
Wanazidi.
Mimi Kiure Juma nimeanza mradi wa kuku nikiwa nimevutiwa kwa sababu ni kazi inayoona itakuwa nzuri na kibiashara naona pia itakuwa ni kitu kizuri. Nisikae baada ya kustaafu bila kuchacharika. Nasikia vizuri sana kwa sababu vifaranga wanaonekana wana nguvu na wako vizuri. Baada ya kuulizia ili niweze kujua nitafugaje, nilipata mafunzo kutoka kwa mwalimu wangu anaitwa Bwana Ahazi Ngessy. Kwa hiyo niko vizuri hapa nilipo. Naogopa kuanza biashara ya ufugaji, mimi namwambia asiogope, aje tu kwenye mafunzo uchumi, mambo sio mabaya, atapata kazi.
Najisikia vizuri japo hela hiyo ikutafutwa asubuhi, ilitafutwa kwa muda mrefu usiku na mchana, lakini ndo imeingia asubuhi. Kama hapa nimeuza vifaranga 100 kwa shilingi 450,000. Kwa hiyo ukitoa gharama zile, ukitoa za uzalishaji nani za kuwatunza vifaranga, ukosi faida yako. Faida inakuwepo hata kama ni kidogo, lakini inakuwepo. Na faida kubwa nimewatunza nyumbani, nimekuwa karibu na familia, nimekuwa karibu na watoto wangu, sijatoka kwenda kuzunguka huko kutafutia riziki, na watunza watoto peke yangu na huku natunza vifaranga na watu wananiletea hapa hapa nyumbani.
Naitwa Godi, ni kijana msimamizi wa mradi wa Sara. Najisikia furaha sana kusimamia mradi huu, maana mimi pia navutiwa na mradi huu. Nimesikia vijana wengi wanalalamika kazi, lakini mimi naamini kuwa kupitia miradi hii wangeifuatilia ajira pia zingekuwepo.
Ajira ngumu.
Mimi nawashauri vijana walioko mitaani wanaozurura kuwa wangetafuta ajira kama hizi za kusimamia miradi kama hii, ingewapelekea na wao pia kuwa na miradi mikubwa hapo baadaye. Ningewashauri pia wazazi pia katika vitu vyao wanavyofanya, wawashirikishe watoto wao vile wanavyovifanya, ili na wao wapate mawazo ya kuwasaidia baadaye.
Kwa mafunzo zaidi tufuatilie YouTube kwa jina la Kuku Uchumi au tupigie 0766387914. Kuku Uchumi, badili ufugaji kuwa kazi.